Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa nawaletea habari za burudani ambazo zinaendelea kwa msanii huyu kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kama African Giant. Na si mwingine ni Burna Boy. Bwana Burna Boy baada ya kuendelea mkasa na watu kumzushia mambo mengi sana kuhusiana na hii sakata linaloendelea na P Diddy, ameamua kutoka wazi na kutoa ya moyoni. Sasa Burna Boy amesemaje bwana? Burna Boy anadai kwamba atawachukulia sheria watu wote ambao wanahusika kumchafua yeye kwenye sakata la P Diddy. Kwa hiyo inaonyesha Burna Boy amechukizwa sana, na hata kwa binadamu wa kawaida yoyote yule atakayehusishwa na masuala kama hayo ambayo aidha husiki au hata kama anahusika hata kijamii jue, lazima asipendezwe. Sasa inaonyesha Burna Boy hali yake ya kuvumilia imefika mwisho na kuamua kuchapisha maandiko mbalimbali juu ya kuwashtaki wote watakaokuwa wanaeneza taarifa zake za kumchafua kuhusiana na ukaribu wake yeye na rapa wa Marekani ambaye kwa sasa yuko jela P Diddy. Na ikumbuke kwamba P Diddy anashikiliwa katika gereza la Marekani ambalo linajulikana kama Metropolitan kwa makosa zaidi ya 11. Na jumla makosa yote hayo yakiwa yanahusisha uuzaji wa binadamu, kesi za kingono na ubakaji. Kwa hiyo ni mambo ambayo P Diddy amekamatwa nayo. Sasa wanamuhusisha Burna Boy kutokana na ukaribu wake na P Diddy. Sasa Burna Boy ameona asiiachie tu ipite, kwa hiyo ameamua kuchapisha maandiko kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba atawachukulia sheria wote ambao wanajaribu kumchafua huko nchini Nigeria. Na sehemu hii inatokana na baada ya Burna Boy kumpeleka mmoja ya kijana ambaye ametoa maneno machafu juu yake, akampeleka juu ya sheria, juu ya kumshtaki huyo kijana. Kwa hiyo amempa kama funzo kwa wengine, yani anawapa funzo wengine kwamba wengine wakiendelea basi ataruka nao kama hivyo alivyofanya kwa huyo kijana mmoja ambaye alibahatika kumkamata mmoja. Kwa hiyo na kumweka sehemu za sheria ili sheria ifate mkondo wake kutokana na kumchafua African Giant Burna Boy. Sasa yapi maono yako juu ya hichi kinachoendelea kwa Burna Boy? Je, unaona anatakiwa kureact kama hivi au unahisi nini? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa nawaletea habari za burudani ambazo zinaendelea kwa msanii huyu kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kama African Giant. Na si mwingine ni Burna Boy. Bwana Burna Boy baada ya kuendelea mkasa na watu kumzushia mambo mengi sana kuhusiana na hii sakata linaloendelea na P Diddy, ameamua kutoka wazi na kutoa ya moyoni. Sasa Burna Boy amesemaje bwana? Burna Boy anadai kwamba atawachukulia sheria watu wote ambao wanahusika kumchafua yeye kwenye sakata la P Diddy. Kwa hiyo inaonyesha Burna Boy amechukizwa sana, na hata kwa binadamu wa kawaida yoyote yule atakayehusishwa na masuala kama hayo ambayo aidha husiki au hata kama anahusika hata kijamii jue, lazima asipendezwe. Sasa inaonyesha Burna Boy hali yake ya kuvumilia imefika mwisho na kuamua kuchapisha maandiko mbalimbali juu ya kuwashtaki wote watakaokuwa wanaeneza taarifa zake za kumchafua kuhusiana na ukaribu wake yeye na rapa wa Marekani ambaye kwa sasa yuko jela P Diddy. Na ikumbuke kwamba P Diddy anashikiliwa katika gereza la Marekani ambalo linajulikana kama Metropolitan kwa makosa zaidi ya 11. Na jumla makosa yote hayo yakiwa yanahusisha uuzaji wa binadamu, kesi za kingono na ubakaji. Kwa hiyo ni mambo ambayo P Diddy amekamatwa nayo. Sasa wanamuhusisha Burna Boy kutokana na ukaribu wake na P Diddy. Sasa Burna Boy ameona asiiachie tu ipite, kwa hiyo ameamua kuchapisha maandiko kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba atawachukulia sheria wote ambao wanajaribu kumchafua huko nchini Nigeria. Na sehemu hii inatokana na baada ya Burna Boy kumpeleka mmoja ya kijana ambaye ametoa maneno machafu juu yake, akampeleka juu ya sheria, juu ya kumshtaki huyo kijana. Kwa hiyo amempa kama funzo kwa wengine, yani anawapa funzo wengine kwamba wengine wakiendelea basi ataruka nao kama hivyo alivyofanya kwa huyo kijana mmoja ambaye alibahatika kumkamata mmoja. Kwa hiyo na kumweka sehemu za sheria ili sheria ifate mkondo wake kutokana na kumchafua African Giant Burna Boy. Sasa yapi maono yako juu ya hichi kinachoendelea kwa Burna Boy? Je, unaona anatakiwa kureact kama hivi au unahisi nini? Asante sana, endelea.